Ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imetaka Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na Kituo cha Urithi na Ukombozi kwenda kuboresha makaburi ya wapigania uhuru na ukombozi yaliyopo katika eneo la makaburi ya Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam, ambao sasa yanaanza kupotea kutokana na kutotunzwa vizuri. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza muda mfupi baada ya kutembelea makaburi ya viongozi vya wapigania uhuru katika nchi hizo zilizopo kusini mwa Afrika kutoka vyama vya Frelimo na PNC, Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa amesema utunzaji wa makaburi na kumbukumbu za viongozi hao ni muhimu katika historia na vizazi vijavyo.
Naomba nitumie nafasi hii kukiagiza kituo chetu cha Urithi na Ukombozi, katafuteni fedha, mshirikiane na manispaa ya Kinondoni, na bahati nzuri manispaa ya Kinondoni sio ya kinyonge kihivyo, myaboreshe haya maeneo, watu waje wajifunze historia ya ukombozi wa Afrika kutoka Kinondoni, kutoka kwenye makaburi ya hapa Kinondoni, kata ya Ananasifu. Na hili jambo lifanyike haraka, kwa sababu najua uwezo wa kufanya hivyo tunao.
Meya wa Manispaa Kinondoni Songoro Mnyonge amesema watashirikiana na Kituo cha Urithi na Ukombozi katika kuhakikisha makaburi hayo yanawekwa katika hali nzuri ili yaweze kuendelea kuwa kumbukumbu kwa vizazi vyote.
Ndio maana leo tunaona tuna kaburi la mke wa kwanza wa rais wa Msumbiji hayati Samora Machel lipo katika eneo hili la Kinondoni. Yeye hakuhamishwa, amebaki hapa. Hii ni historia. Sasa mambo kama haya inawezekana watu wengi sana hawayajui. Kwa hiyo ujio wako utasaidia kutangaza kwamba eneo hili la Kinondoni hawajazikwa Watanzania peke yao, hawajazikwa watu wa Dar es Salaam ama na wa mikoa mingine peke yao, kwenye nchi zao, wamezikwa hapa Tanzania.
Uwepo wa makaburi haya pia kuna changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto hizo ni kuwa na hali ya kupotea kwa makaburi kutokana na ujenzi wake kutokuwa thabiti na
Haya, tunaambiwa kwamba tutunze wale ambao waliotupambania nyakati hizo za nyuma. Tutazame taarifa nyingine ambapo tunaelezwa kuwa